Kanuni ya maudhui ya mtandao za mwaka 2020. Kanuni hizi zimefanyiwa marekebisho kuboresha matumizi ya mtandao na hivyo kukuza fursa ya vipaji. Marekebisho haya ni pamoja na haya yafuatayo. Kwanza, tumeondoa leseni kwa watoa maudhui mbalimbali, mfano mapishi, michezo, usanii ikiwemo muziki na filamu. Leseni zile zilizokuwa zinasumbua kwa kweli, ukuta ni msanii anataka kazi yake ionekane, lazima aje akate leseni. Tumefuta hizo leseni ili kuruhusu watu wajiachie. Kwa marekebisho haya, habari na matukio ya sasa, yani news and current affairs, ambayo hutolewa pia na vyombo vya habari vya kawaida ndio zitakazokatiwa leseni. Lakini hizi huduma zingine hizi, wanaotoa elimu, wanaotoa burudani, wafanya hivi, tumefuta leseni ili tuwaruhusu vijana wajiajiri, lakini pia kuongeza wigo wa kazi zao kufika. La pili, na hii nimefanya juzi, kuondoa hitaji la leseni kwa simulcasting. Nadhani wale wataalamu wanajua hii ni kwa watoa huduma wa maudhui wanaotoa maudhui kwa njia ya redio ama televisheni, wanapotaka kwa wakati huo huo kutoa matangazo hayo kwa njia ya mtandao, hawahitaji leseni nyingine. Zamani ilikuwa kama unatoa maudhui yako kwenye redio au televisheni, ukitaka kwenda mtandaoni lazima upate leseni nyingine. Tunadhani ni restriction ambayo haina sababu. Ukiwa na leseni moja ya redio, ya televisheni, wewe jimwage, endelea na kazi yako. Hii ni kazi nzuri ya Rais Samia ndani ya mwaka mmoja. Lakini la pili, ya tatu, tumeondoa zuio la matangazo ya kubahatisha, yani online betting na gambling. Kulikuwa na zuio la haya matangazo, tunadhani haina sababu. Sheria zingine zitafanya kazi za Gaming Act na zingine zinatosha. Kulikuwa na ongezeko la kanuni ambayo kwa kweli baada ya kutafakari chini ya usimamizi mzuri wa Rais Samia tumeona tuachie watu wafanye shughuli zao. Lakini pia tumepunguza ada. Kulikuwa na kelele ya ada ya maombi ya leseni ya maudhui mtandaoni, imepigiwa kelele muda mrefu. Kelele hiyo imesikilizwa na Rais Samia na tumepunguza online media services for news and current affairs kutoka shilingi 100,000 mpaka shilingi 50,000, lakini kutoka shilingi 1,000,000 ada ya mwaka mpaka shilingi 500,000. Kwa hiyo imeleta unafuu ili watu sasa waweze kufanya shughuli zao. Na nilipoingia nilikuta hili jambo linapigiwa kelele. Lakini pia tumefanya marekebisho kwenye kanuni za utangazaji katika redio na televisheni za mwaka 2018. Kanuni hizi zimefanyiwa marekebisho kuvutia uwekezaji. Marekebisho yaliyofanya ni haya yafuatayo, nipitie kwa haraka, yako manne. Tumekuainisha wigo wa utoaji wa huduma za leseni kwa utangazaji za kiwilaya. Mtakumbuka hapa tunazo leseni ambazo zilikuwa zinambana mtangazaji, zinampa wilaya. Sasa tumeruhusu hii leseni itumike kwa wilaya zaidi ya moja, inakwenda mpaka wilaya tatu. Lakini bado tunazungumza tuone katika dunia ya kidigitali kumfunga mtu kwenye kaeneo wakati kuna mtu anaweza kumaccess kutokea mbali kwa kutumia mtandao, bado tunafikiria namna ya kuboresha zaidi. Lakini kwa hatua ya mwanzo tumeondoa huo wigo. Ya pili, tumeondoa hitaji la kuwa na leseni kwa ajili ya hookup. Ukitaka kuhook kwa mwenzako kulikuwa na leseni na itakayokuruhusu. Tumesema hakuna sababu, tuwaachie watu wa huku wasambaze habari. Huu ni uhuru mkubwa umetolewa, isipokuwa tunawakumbusha wale wanaohuku na hasa vyombo kutoka nje kwamba wanawajibika kwa maudhui yatakayotangazwa. Hili ni kubwa, tunakuruhusu huku, lakini uwajibike kwa maudhui yatakayotangazwa. Sasa unafanyaje? Tunakuachia wewe, lakini tumeondoa hii leseni. Ya tatu, tumeondoa leseni la zuio la wageni kutembelea studio. Kulikuwa na zuio wageni kutembelea studio mpaka uwe na afisa wa serikali. Tumeona hatuna sababu, tuwaruhusu watu wawe huru kutembelea studio bila kuwa na afisa wa serikali, isipokuwa wenye chombo wawe na wajibu wa kulinda na kutunza heshima ya nchi yetu. Lakini la nne, tumeruhusu audio visual radio broadcasting. Unajua hapa kulikuwa na watu wanarekodi, wanarusha kwenye televisheni matangazo ya redio. Kimsingi walikuwa wanakosea, ilikuwa ni makosa. Sasa tumehalalisha, tumesema ruksa, lakini tumeweka tu ukomo wa muda, yaani usirushe muda wote, Tumetoa ukomo. Kwa hiyo ni halali ukiwa na matangazo yako ya redio unaweza kuyapeleka live television. Naomba nipitie mafanikio machache kwenye uwekezaji. La kwanza, kwenye sekta ya mawasiliano, kumekuwa na uwekezaji mkubwa kwenye sekta hii, mkubwa sana, uliofanywa na serikali, sekta binafsi, lakini na ubia kati ya serikali na sekta binafsi. Na ndio maana nimeshukuru uwepo wa wenzetu wa sekta binafsi kuja kutuunga mkono, kwa sababu wao ni wadau. Na kwenye swala hili la tasnia tunazoziongoza, hakuna namna serikali itawekeza vya kutosha kumaliza kukidhi kiu. Kwa sehemu kubwa tunahitaji sekta binafsi, na ndio maana sisi kama serikali tunatengeneza mazingira mazuri kuhakikisha sekta binafsi inafanya kazi, na kazi yetu ni hiyo, tutengeneze mazingira wawekeze. Sasa takwimu zifuatazo zinaonyesha ukuaji wa sekta ya mawasiliano. Ya kwanza, kati ya Machi 2021 ambapo Rais Samia aliapishwa hadi Februari 2022, laini za simu zilizosajiliwa zimeongezeka kutoka milioni 51.2 mpaka milioni 55 ndani ya mwaka mmoja wa Rais Samia, ongezeko la asilimia 8. Hadi idadi ya akaunti za pesa kupitia simu za mkononi imeongezeka kutoka milioni 27.3 hadi milioni 32.7, ongezeko la asilimia 19. Manake watu wameongezeka kwenye utumiaji wa akaunti hizi. Idadi ya watumiaji wa huduma za internet imeongezeka kutoka milioni 28 Machi 21 hadi milioni 30 mwezi wa pili mwaka huu, ongezeko la asilimia 7. Watoa huduma za miundombinu ya mawasiliano wamefikia 23 ukilinganisha na 19 mwezi wa 9 wakati Rais Samia akiapishwa. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 21. Watoa huduma na huduma za ziada, application services and value added services, wamefikia 102 ukilinganisha na 66 wakati Samia anaapishwa. Rais Samia ameapishwa tulikuwa 66, sasa tuko 102, ongezeko la karibia asilimia 54. Pia bei ya mwingiliano kati ya watoa huduma, voice interconnection charges, imeshuka kutoka shilingi 2.6 mpaka shilingi 2.0 kipindi cha mwaka mmoja. Hili ni punguzo la karibia asilimia 23. Kwa upande wa serikali, zaidi ya bilioni 93.5 zimewekezwa kwenye sekta hii ya mawasiliano na zimeenda kufanya kazi ya kukamilisha ujenzi wa minara 12 hasa kwenye maeneo ya mpakani, kwenye kanda maalum na maeneo ya mpakani palikuwa na kelele kubwa ya mawasiliano. Rais Samia amepeleka fedha kwa ajili ya kujenga minara kwenye maeneo hayo ili kuwasaidia Watanzania. Yako maeneo ambayo watu wetu simu zao zilikuwa zinashika mitandao ya nchi jirani. Tumeongeza usikivu kwenye maeneo hayo, lakini tumepeleka huduma za mawasiliano katika hifadhi ya Burigi Chato kuimarisha hifadhi hii ili huduma ziongezeke vizuri, kupeleka huduma za mawasiliano kwenye ofisi 10 za halmashauri za wilaya. Tunataka wilayani na kwenyewe wawe na mtandao wa kutosha. Ujenzi wa minara 42 katika visiwa vya Zanzibar, tumesaini mkataba na ujenzi unaendelea. Kuongeza uwezo wa minara 127 nchini kutoka teknolojia ya 2G kwenda 3G na 4G ili kuongeza kasi ya internet. Hizi fedha zimeenda kwenye maeneo hayo. Ujenzi wa kilomita 72 za mkongo wa taifa na kuwezesha maunganisho ya mkongo wa nchi za Msumbiji kupitia Mtambaswala, na umefanyika upembuzi yakinifu, tunapeleka mkongo Kongo. Tunapitia ziwa Tanganyika kupeleka mkongo Kongo. Wenzetu hawana bahati ya kuunganika na bahari. Sisi tunatumia fursa hiyo kuwapa huduma. Ziko nchi karibia 7 ambazo tunapakana nazo, na hili limetuongezea mauzo ya mkongo wetu, na mkongo wetu sasa unatumika vizuri. Hatua hii lakini pia kwa mwaka 2021-2022 serikali imetenga shilingi bilioni 170 kuwezesha kujengwa kwa mkongo wa taifa, ambapo wizara imeingia mkataba na shirika letu la TANESCO. Mnajua sehemu kubwa ya mkongo wetu umepita ardhini, lakini sasa tumeanza kuweka kwenye minara ya TANESCO, na kwa kufanya hivi jambo hili limesaidia sana kupunguza gharama ujenzi wa mkongo na kuharakisha mradi huu, ambapo zilikuwa zijengwe kilomita 1880 Lakini kutokana na uamuzi huu wa kupeleka mkongo kwenye miundombinu ya TANESCO, uamuzi ambao umefanyika chini ya uongozi wa Rais Samia, sasa tutajenga kilomita 4442, nyongeza ya kilomita 2500 kutoka kwenye ile 1800 na kitu, na tutafikia zaidi ya maeneo makubwa. Hii itapeleka ujenzi wa mkongo kufikia kwa wilaya 66, na kwa hiyo tutakuwa tumeongeza usambazaji. Lakini katika kipindi cha mwaka mmoja, Machi 2021 hadi Machi 22, kilomita 409 zimejengwa. Kwa hiyo kuna kazi kubwa inajengwa, inaendelea kwenye mkongo na uwekezaji ni mkubwa sana, mtiririko wa fedha ni mkubwa. Taarifa zingine tutaziona, lakini serikali kupitia Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL limewezesha jumla ya shilingi bilioni 3.7 kwa ajili ya kufikisha miundombinu kwenye mradi wa Julius Nyerere pale Stiegler's. Tumepeleka mawasiliano pale kwa kutumia shilingi bilioni 3.7. Kwa hiyo ukienda pale, kwa sababu kuna uwekezaji mkubwa, ule uwekezaji uko salama kwa sababu kuna mawasiliano. Lakini serikali ya awamu ya sita kupitia TTCL imewezesha uungwaji katika mtandao wa internet na data kupitia mkongo kwa vituo zaidi ya 300 vya mahakama. Utakumbuka siku ya mahakama duniani Rais Samia alikwenda akaagiza tuunganishe mahakama na internet ili huduma ziboreke. Sasa vituo zaidi ya 300 vya mahakama vimeunganishwa, halmashauri zaidi ya 129 zimeunganishwa, matawi ya kibenki 600 yameunganishwa, vituo vya uongozaji ndege vimeunganishwa na mtandao wa internet, vyuo vikuu, vyuo vya elimu ya juu zaidi ya 20, bandari zote nchini zinatumia huduma hii. Lakini kwenye huduma za afya kwenye hospitali zote za rufaa, na jambo zuri pale Zanzibar tunakamilisha kuunganisha hospitali mbili na huduma za matibabu kwa njia ya mtandao, na maeneo mengine tutakwenda huko ili iwezekane mtu kutibiwa. Ukiwa Zanzibar unatibiwa na madaktari wako Muhimbili, ukiwa Zanzibar unatibiwa na madaktari wako Marekani. Ndio digitali yenyewe, lakini kazi kubwa imeshaanza na tuko mahali pazuri.